Mamlaka ya chakula na dawa TFDA imekifungia kwa muda usiojulikana kiwanda cha kukamua mafuta yanayotokana na mbegu za pamba kinachomilikiwa na Yobama Shireku kilichopo Luguru wilayani Itilima kutokana na kutumia malighafi zenye sumu, ambapo zaidi ya magunia 600 ya mbegu zisizofaa yamegundulika huku lita 520 za mafuta zikifikishwa polisi kama ushahidi. Pasco Michael anaarifu kutoka Simiyu.
Akiongea baada ya kukagua uzalishaji wa mafuta na kufikia uamuzi wa kukifungia kiwanda hicho, mkaguzi mwandamizi TFDA kanda ya Ziwa Julius Panga amesema kuwa wamefunga kiwanda hicho kutokana na kutumia mbegu zenye sumu ambazo ziliandaliwa kwa ajili ya msimu wa kilimo na sio kukamua mafuta. Panga amesema kuwa malighafi inayotumia kutayarishia mafuta katika kiwanda hicho haikidhi ubora na usalama, ambapo mbegu zina dawa kwa ajili ya kupandwa shambani. Pia mazingira ya kiwanda hicho si rafiki kwa mlaji wa bidhaa hiyo.
Mbegu ambazo zimewekwa dawa za kuzuia wadudu ndizo zinazotumika kutengeneza mafuta. Kwa kweli hali hiyo ni hatari kwanza kwa afya ya jamii, kwa sababu jamii inalishwa sumu. Na kama mamlaka tulichukua hatua kwanza ya kukifungia kiwanda hicho, na malighafi zote zilizokuwepo, kulikuwa na magunia 690 ya mbegu ambazo zimechanganywa, hizo zenye dawa na mbegu zingine zimeoza. Na mkurugenzi wa kampuni ya Yobama tulimchukua tukampeleka mahakamani polisi pamoja na meneja wake kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
Ni wito gani kwa watumiaji wa bidhaa hiyo?
Kwamba kwa wafanyabiashara wenye tabia kama hizo, kwa kweli waache tabia hiyo, watumie malighafi zilizo salama, lakini wazingatie matakwa ya sheria ya chakula na dawa.
Naye afisa afya wa mkoa wa Simiyu Makoe Madalaka amewataka wananchi kutoa ushirikiano ili kubaini viwanda bubu ili kuhakikisha wote wanaotengeneza chakula kwa malighafi ambayo ni hatarishi wanachukuliwa hatua stahiki.
Kitu ambacho sio hai ni hatari kwa binadamu, maanake kinaweza kuleta magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kansa hasa. Yaani kwa kusema hivyo ya kwamba huyo mtu kwa kweli anatakiwa afikishwe mahakamani na afikishwe mahakamani kwa chini ya sheria ya chakula na dawa.
Hatua zilizochukuliwa ni stahiki na itabidi tuweze kufuatilia kwamba kiwanda hiki hakitaweza kufunguliwa mpaka hapo marekebisho yatakayofanyika.
Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.